Kuwa na siku kadhaa hapa za kujadiliana, kuzungumza na kuangalia namna ambavyo TEHAMA inaweza kusaidia kuboresha huduma za afya. Ndio hasa jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa hapa. Wamekuwepo wadau kutoka ndani na nje ya nchi, na mimi nimepata heshima ya kuja kufunga huu mkutano. Nimesoma ripoti za mijadala mbalimbali iliyofanyika hapa, iliyofanyika Zanzibar. Kuna kazi kubwa sana imefanyika ya kuwekeza, lakini pia kushare uzoefu wa namna ambavyo TEHAMA inaweza kubadilisha na kuboresha huduma za afya. Nimepita pale chini, nimeangalia mabanda, nimeona jinsi ambavyo watu wengi wamejitolea na hasa sekta binafsi. Kwa hiyo shukrani za pekee kwa wenzetu wa Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa kazi nzuri ya kuorganize mkutano huu, lakini wadau mbalimbali wa maendeleo ambao mmewaona hapa, lakini pia na sponsors ambao wamefadhili mkutano huu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo ambalo ni matumaini yetu kwamba mazungumzo na mijadala hii ya namna TEHAMA inavyoweza kuboresha huduma za afya katika nchi yetu na katika bara la Afrika itaendelea na itatumika kuboresha afya za watu wetu kwa kuitumia TEHAMA. Jitihada kadhaa zinafanyika. La kwanza, kuna uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye mkongo wa taifa wa mawasiliano ambao ndio njia kuu ya kupeleka hizo taarifa. Tunazo wilaya kadhaa kama 30 na kitu ambazo bado hazijaunganishwa, lakini ziko kwenye mchakato wa kuunganishwa na mwaka huu wa fedha tutafikia huko. La kwanza. La pili, kuna mifumo kadhaa ambayo lazima itengenezwe ili izifanye hizi taarifa ziwe unique kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Na mmojawapo ni kuwa na jambo ambalo Rais Samia aliliagiza, ni kuwa na namba maalumu kwa kila Mtanzania, kwamba unakuwa na unique identification number ambayo unapozaliwa unapewa mpaka unapokufa. Sasa ile ukienda popote, tumeona wenzetu Zanzibar wamefanya majaribio, wamekuwa na zile kadi ambazo ukienda popote wakiskani ile kadi inapeleka taarifa zako zote ambazo zinahusiana na trendi ya afya yako. Sasa iko mifumo mingi ambayo lazima muiweke pamoja, na ni kweli leo ukiangalia sekta ya afya ni katika sekta ambayo ina mifumo mingi sana na haisomani. Yaani leo unaweza ukaenda hospitali moja ukapigwa x-ray, ukienda hospitali ya pili kesho yake ile x-ray ya kule haipo, haikaunti, unalipa tena. Sasa TEHAMA inataka kuboresha huduma za namna hiyo ili tufike mahali kuwe na nikienda popote taarifa zangu ziwepo, ziwe salama, lakini ziwepo. Kwa hiyo kuna uwekezaji wa miundombinu, kuna uwekezaji wa sheria kwa maana ya kuwa na legal framework itakayowezesha hii nani kuwepo, lakini pia kuna uwekezaji kwenye human capital, kwa sababu vizuri pia na watu wetu tukawa train wakajua. Ukifanya mambo matatu, ukawekeza kwenye infrastructure vizuri, ukawa na legal framework nzuri, ukawekeza kwenye human capital, then you can move.